Radio Jambo Patanisho.
Basi asante sana. Tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni ushabiki anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Wycliffe, ana miaka 34 na anasema ninaomba mnipatanishe na aliyekuwa bibi yangu ambaye Stella, ana miaka 32. Na anasema tulikuwa tumekaa kwa ndoa for 6 years na tuko na mtoto mmoja kijana. Nilikosana na yeye mwaka wa 2017 juu alienda kusoma huko KMTC na hapo ndiyo shida ilianza. Tuliget married in 2012, then in 2013 tukabarikiwa na mtoto kijana. Baada ya miaka 3 mke wangu alihepa na mtoto na mpaka wa leo sijawahi kumwona kwa simu. Sisi huwa tunaongea vizuri na ningependa anipe msimamo wake juu bado nampenda pamoja na mtoto wetu, na akanipatia namba.
Do hiyo ni lini?
2012 anasema
Saizi tuko 2025.
hii ni 2012 by the way, 13 years ago.
13 years ago, my brother. Yes.
Yeah.
Hey.
Okay. Haya, walikosana 2017.
Yeah.
2017.
So those are 8 years.
8 years eh?
Where?
Umepiga hesabu eh? Haya, kwa hivyo ningependa kumpata Wycliffe ili tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia katika kitengo cha patanisho hapa Radio Jambo.
Followed by the pound key.
Lengo la patanisho ni kuleta waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Wycliffe ashike simu yetu. Wycliffe, habari gani?
Niaje bwana Gidi?
Niko salama sana. Nimeona ujumbe wako, ungependa kutueleza kilichotokea?
Kwa ufupi tu.
Haya, tuambie nini ilitokea?
Huyu penye tulipatana na yeye kwa showground pale 2012, alikuwa form 4. Angefaa afanye mtihani hiyo mwaka, ilikuwa mwezi wa 8. Sasa venye tulipatana tuliongea vizuri, akaenda akarudi, alirudi baada ya mwezi moja. Hiyo baada ya mwezi moja alikaa na mimi siku 2 ndio akarudi mtaa wake huko Luanda. Sasa kurudi Luanda alipigia akaniambia bana amepata mtoto, ako na ball.
Akwambia kuna ball. Ball yako.
Sasa venye aliendelea tu akafanya mtihani akamaliza. Juu alikuwa mtoto yatima, alikuwa tu na baba wake wa kando. Alikuwa anamlipia fee. Sasa aliogopa kukaa nyumbani. Juu alikuwa ameshika mimba na angefaa kupelekwa university. Sasa waliongea na rafiki yake mwingine anaitwa Jane. Akaniongelesha nikakubali, wakakuja kuishi na mimi. Ambapo tuliishi na Jane mpaka mtoto akakuwa 6 months kwa tumbo. Venye mtoto alizaliwa, Jane alikuwa asharudi. Au Stella tulikuwa tumeishi na yeye, lakini bado alikuwa na mpango ya kwenda shule. Ambapo watu wa mtaa akiwa bado walikuwa wanampigia daily. Sasa mtoto alipofika 3 years akaanza kutembea, sasa anaweza kula. Ndio alirudi shule, alijoin KMTC ile ya Kisumu. Ambapo alikuwa anatoka kwa nyumba akienda shule akirudi jioni. Mimi ndio nilikuwa nampea fare asubuhi na jioni na lunch. Sasa iliendelea hivyo, akasoma term moja, term ya pili. Ile term ya pili akaanza kuskip, sasa anakuja kwa nyumba every week, kila weekend. Ambapo sikuwa na shida. Aliniambia sasa juu ya masomo inabidi wakae na wenzake for long hours, ambapo nilikubali. Iliendelea hivyo hivyo, akaanza kukuja sasa every month. Hivyo ndio aliendanga, ambapo alienda tu kabisa, hajai kuja hadi wa leo. Na mtoto by the time alikuanga na mamangu huko nyumbani akienda shule. Sasa hapo alirudi akaiba mtoto, akaenda na mtoto kabisa. Kwa nikimpigia akisikia sauti yangu anakata.
Akinipigia kama ananihitaji, mimi nashika na tunaongea. Na mtoto hata sijai muona hata picha kwa WhatsApp bado.
Ah.
Bado.
Tangu achukuliwe kutoka kwa mama yako.
Sasa hivyo ndio ilikuwa. Sasa mimi nataka nijue msimamo wake.
Unataka kujua msimamo wake. Na hii umesema ilifanyika 2017.
2017 ndio aliendanga kabisa kutoka kwa nyumba.
Ukimpigia
Akigundua ni simu yangu, kama nimepiga na strange number, akisikia sauti yangu anakata.
Anakata. Na umejaribu kufuatilia kwa watu wa karibu kwao ama watu wa kwao ama marafiki wake wanasemaje?
Marafiki wake wako hadi sister yake, kuna mwingine tulishingi na yeye aniambia Stella alishaoleka kwa Nigeria na wameishi Nairobi.
Aliolewa na Mnaijo na wanaishi hapa Nairobi. Lakini kama ushagundua hivyo ama ushaambiwa aliolewa na Mnigeria, mbona bado unamfuata ndugu yangu?
Mimi sasa chenye inaniuma babu, mimi ni Mjaluo. Sasa Mjaluo hatuwezi anjaka mtoto nje, mtoto kijana kwanza hawezi enda. Hiyo ndio sasa namfuatilianga. Hata watu wa mtaa yangu washainiambia wako tayari kunipea ng'ombe mbili niongeze na yangu moja nipeleke wanipe mtoto.
Kwa hivyo wewe huyu mtoto kijana ndio inakuuma.
Na Stella hataki sana. Hata mimi nilishaoa.
Oh, ulishaoa?
Hadi niko na mke na mtoto wa 1 year and 1 month.
1 year,
Na ni kijana tena. Sasa shida yangu ni na Stella, najua asha move on. Mimi nataka tu aniambie msimamo wa mtoto.
Okay, ungependa kujua msamaha mtoto hata kama asha move on, eh? Haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, dakika kama 2 hivi tunamtafuta Stella. Haya basi, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyu ndugu amejieleza, anasema alikuwa na mpenzi ambaye alikuwa aliishi naye, wakawa na mtoto, lakini baadaye akatoweka baada ya kujiunga na KMTC, na anasema hadi wa leo hawajakuwa pamoja, na anahisi kwamba labda ashaolewa kwingine ama aendelee na maisha yake, na angependa tu kuweza kujua hali ya mtoto, kuweza kujua kama ataweza kupata mtoto. Anasema kulingana na mila ya Wajaluo, mtoto kijana hafai kuachiliwa pale. Na bado huwa anasema tu mtoto kijana, kwani msichana anafaa kuachiliwa?
Mi sijui hizo mila zisemaje Gidi. Mi sijui habari ya hizo mila. Mtoto ni mtoto kwangu. Alafu pia Gidi, kabla uendelee na habari njema, kuna jamaa ameandika hi Radio Jambo Gidi na Ghost. Nimefurahi sana, nashukuru sana kwa kunipatanisha on Friday. Unakumbuka Joan na Ochieng on Friday tuliwapatanisha.
Ah.
Wamerudiana, anasema Joan is back, I am so happy, Eric Ochieng.
Wow. Hey, nakumbuka Joan.
Hey. Unakumbuka?
Joan alikuwa anaongea tu maneno
Amerudi.
Wamerudiana.
Wamerudiana. Good news.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Yes.
Pongezi, pongezi, wamerudiana. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Stella, ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your password.
Kwa hivyo naomba Stella tafadhali, shika simu yetu ili tuone mambo iko vipi.
Thank you.
Hello.
Hello.
Hey, Stella, habari ya asubuhi?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
Huwa nasikiza sometimes.
Au huwa unasikiza sometimes, eh?
Mm.
Sasa kuna jamaa fulani hapa ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mm.
Anatuambia mlikuwa pamoja hata la mlemeishi kwa sini miaka 6 na
Eh? Eh.
na anasema kuna vile ulitoka tu na ukamwacha, lakini angependa kujua msimamo wako ni gani, ni kama mnaweza rudiana Na pia nasikia mna mtoto, sijui kama mnaweza elewa vile mnaweza lea mtoto na mambo kama hayo.
Mm.
Stella.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Wycliffe Ouma. Unamjua eh?
Namkumbuka.
Unamkumbuka. Sasa sijui kama ulisha move on. Unajua kama usha move on pia unamwambia tu mimi nilisha move on, sitaki mambo yako, na aelewe na aweze kujua hatua ambayo anachukua. Ulisha move on ama bado uko single, nani Stella?
Mimi nisha move on kitambo sana.
Ah, ulisha move on kitambo eh?
Yeah.
Okay, na mambo ya mtoto?
Mtoto ako sawa.
Oh, mtoto ako sawa.
Yeah.
Oh, kwa hivyo afai kukusumbua ama kukufuatilia fuatilia mambo ya mtoto eh?
Hafai kunisumbua kabisa.
Na labda nikuulize ni nini haswa ilifanya umwache, ama kuna vile alikukosea ama uliamua tu kumwacha?
Nilienda shule mimi, sikumwacha, alinichukua illegal.
Ah, alikuchukua illegally.
Eh.
Okay, na ukaamua kurudi shule.
Yeah, mi nikarudi shule nikaenda college. Yeah.
Sasa baada ya college?
Si nikaendelea na masomo. Ni miaka kitambo sana, ilikuwa after high school huko 2012.
2012 eh?
Yeah.
Hiyo ni kitambo, hata ingawa anatuambia mlikosana si 2017.
Hapana. Ilikuwa 2012 after nimemaliza high school hivi. Yeah, then mi nikazaa, nikaamua kuzaa. After kuzaa nikarudi shule.
Ah, ukarudi shule. Baada pale ukabarikiwa ukaoleka.
Yeah.
Ah, okay. Hiyo inaeleweka. Yuko hapo kwa line Wycliffe.
Hello.
Umesikia vile Stella anasema?
Nimemsikia. Lakini penye amedanganya, mbona hajasema kitambo mtoto azaliwe kuanzia siku moja hadi miaka 3. Amesema alizaa akarudi shule. Sijui alirudi shule kama mtoto amezaliwa tu hivi ama alirudi shule baada ya miaka 3.
Lakini hiyo ilipita tayari, ashasema yasha move on na hatutaki kumsumbua maneno mengi, alisha move on. Kwa hivyo wewe mwambie tu kile ulikuwa unataka kumwambia alafu tumalize. Mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Mimi nataka ku Stella, Mama Junior,
Niambie.
nataka nikuulize. Hata juzi uliniitisha hapa ID nikakutumia WhatsApp.
Huku nitumia.
Nilituma, si ndio?
Ulituma WhatsApp gani?
Nilikutumia ama sikukutumia?
Hukutuma.
Kutuma.
Yeah.
Ah, niambie msimamo wa mtoto. Mtoto umesema ako sawa, ako sawa aje? Anasoma, ako na babake ama iko aje?
Yeah, mtoto ako na baba mwingine na ako sawa. Yeah. Mtoto ako sawa.
Ako sawa? Ako sawa aje, si wangu ama ni wangu?
Mtoto ako sasa na identity ingine. Yeah.
Sasa inafaa tuende DNA alafu tuende court sasa basi kama ni hivyo.
Haina shida.
Ni sawa. Bwana Gidi. Mimi sasa nitaenda koti nifuatane na watu wa right za watoto. Ndio tuende na huyu Stella kotini. Itakuwa sawa hiyo.
Oh.
Mimi nimelea mtoto peke yangu, nimesoma nikilea mtoto peke yangu, amekuwa mkubwa nikilea peke yangu nikisoma. So wewe unajua anakaa aje?
Na vile ulikuwa unalea mtoto peke yako ni kwa sababu alikuwa amekataa ama ni wewe uliamua tu kulea mtoto peke yako Stella?
Like hiyo harakati ya shule, unajua kwetu walikuwa strict sana. Hiyo harakati ya shule nikaamua kurudi nyumbani, nikawaambia mimi nataka kusoma. Nikapeleka mtoto kwao, wakaniambia hizo bajeti za mtoto kila siku, akashindwa. Mimi nikachukua nikaenda naye kwetu. So nimelea sasa, mtoto ni mkubwa, hata hawezi tambua wewe mwenye anasema ni babake.
Oh, hawezi kumtambua. Ana miaka mingapi?
Mtoto sasa ako na 12.
Oh, 12 years eh?
Yeah.
Ah, okay. Lakini huyu ndio babake.
Siko sure.
Hauko sure?
Yeah.
We, okay. Kwa hivyo hauko sure kama huyu ndio babake eh?
Yeah, siko sure.
Ah, okay. Kwa hivyo vile Ouma anasema atafanya anataka kufanya DNA, utakubali afanye hivyo?
Yeah, nitakubali.
Ngo utakubali, hauna shida na hiyo eh?
Yeah, sina shida na hiyo.
Lakini msimamo wako, unajua mara nyingi huwa tunasema mama ninajua babake mtoto. Kwa hivyo wewe unasema you are not sure, Stella.
Yeah, I'm not sure. Huyo mtoto ananifanana, hata akikuja aseme ni wake si wake huyo.
Ah.
Na ni kijana.
Na ni kijana eh? Okay. Ouma, umesikia?
Nimesikia yote baba.
Unasemaje?
Sasa mi venye nimeamua hiyo maneno ya mwisho tu hiyo ya koti. Ndio nimeamua nitaenda ku apply, aniambie akitumiwa ripoti akuje kotini. Asikatae kukuja.
Okay, lakini Ouma, kile ambacho inafaa mfanye, kwa sababu nasikia vile Stella anaongea, Stella is a mature woman, hata vile anazungumza ni kama anajua kinachoendelea. Kwa hivyo kama mnaweza elewana, kwa sababu kila mmoja tayari ame move on. Wewe umesema tayari umeshaoa, si ndio? Yeah, na yeye pia yuko kwa ndoa nyingine. Ni maelewano tu, maelewano. Kama mnaweza elewana, kwa sababu yeye anasema hako sure kama mtoto ni wako, mwende DNA, ikijulikana kwamba mtoto ni wako, muelewane, mseme mtoto ni wetu na wewe uko na bwana, mimi niko na bibi, muelewe vile mnaelewana, mnalea mtoto, kwa sababu yaliyopita, wanasema yaliyopita si ndwele, mnaganga yajayo.
Kweli kweli, si ndwele, tugange yajayo.
Ni maelewano tu. Both of you are mature, mko na miaka, huyu ana miaka 34, wewe Ouma, huyu ako na miaka 32. Nyinyi si watoto tena. Msha grow na mambo imepita, mambo imefanyika. Mkubaliane, muelewane.
Kweli
Ama vipi Stella?
Yeah.
Mambo ni mazungumzo. Kwa hivyo Ouma, najua ni uchungu kwa roho yako, unasema lazima urejeshe mtoto wa kiume vile ulikuwa umetuambia, lakini pia Stella amekupatia another revelation ambayo labda hukuwa unajua.
kweli.
Amekwambia she is not sure kama mtoto ni wako. Kwa hivyo mkubaliane, muelewane, mfanye DNA, alafu baadaye mjue vile mambo itaendelea.
Sasa hata penye yako mi siko sure hata kama ako Nairobi ama ameenda Nigeria. Sasa tutafanya wapi?
Ouma. Okay.
Si ni kweli ule mwenye alimwoa ni Nigeria.
Hiyo ni maisha yake jamani, hata kama ameolewa Saudi Arabia, hiyo ni maisha yake ndugu yangu bana. Stella.
Si Bwana Gidi nisikize.
Nakusikiza.
Kile nataka kuuliza, hii DNA tunaenda kufanya Kanairo ama Abuja? Kitu moja.
Hapana, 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 hapana. Okay, Stella. Stella.
Yes.
Hello, Stella uko kwa line
Yeah, niko kwa line nasikiza.
eh? Sasa Ouma anataka kujua ulienda Nigeria ama uko Nairobi ama uko Kenya?
Mwambie nipata lazima akuwe na connection.
Kwa hivyo uko Abuja ama Nairobi?
Oh my goodness me. Stella, are you in Nigeria or are you in Kenya?
Ama okay, unajua Stella, hiyo ni maisha yako. Hata namwambia Ouma, hiyo ni maisha yako. Wewe ulisha move on. Sijui kwa nini Ouma unataka kufuatilia mahali Stella ameolewa. Mulikosana 2012.
Bana, lazima nifuatilie juu ya mtoto, lazima.
Mtoto tumeelewana kwamba mtafanya DNA na uamue kama ile matokeo result nitaamua.
Result, ile result ndio itaamua. Mm.
Lakini yes, sema.
Bwana Gidi, sikia.
Mimi nilishapata mke mwenye ni rambanya tu kama yeye. Mwenye ni mrembo tu kama yeye. Sasa sina shida hadi akanizalia mtoto kijana tena.
Kama yeye.
Lakini kama yeye tu. Shida yangu hataki kunisikiza. Unasikia sasa hii amekataa sikumtumia WhatsApp. Mko na WhatsApp hapo naweza watumia muone. Niwapigie hiyo short screen alafu niwatie kwa WhatsApp yenu muone kama nimedanganya. Ambapo ni Stella saa ingine akinihitaji ananipigia, lakini mimi nikimpigia anishikii simu. Sasa hapo mimi sina shida na yeye.
Okay, Ouma, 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 Ouma.
Shida ni mtoto tu.
Hata naona time imefika saa 3. Ouma, you have to move on tafadhali, eh? You have to move on. So umesema uko na mke wako.
Eh.
Yeah, Stella ashaoleka, anaishi maisha yake. Just accept, kubali tu.
Yeah.
Kubali tu. Hayo mambo yalifanyika, hufanyika. Najua labda ulikuwa unampenda sana huyu mwanadada. Na umepata rambanya kama yeye. Unajua rambanya?
Ramanya ni mrembo.
Ule ako na mwanya, mwanya eh.
Mwanya. Hii ndio watu wakikosana naita dirisha.
Kwa hivyo Ouma, you have to accept. Kubali, kubali yaishe na muelewane vile mtashughulikia mtoto ikiwa mtoto ni wako. Sawa?
Poa.
Kubali tu ndugu yangu, kubali tu. Stella.
Mwambie atakuwa ashikenge simu. Mimi nikimpigia ashiki simu. Sasa sijui tutapatana aje.
Haya Stella.
Ashikani.
Haya, wacha niongee na Stella. Stella.
Yes.
Inaonekana Ouma bado anakupenda lakini wewe umesema usha move on, si ndio?
Yeah, sijaongea na Ouma tangu 2013.
Yani leo ndo naongea na yeye since 2013.
Yeah.
We 2013, how many years ago?
What? 9.
Anadanganya.
That is 12 years ago.
12 years ago. Leo ndo naongea naye hapa Radio Jambo Patanisho.
Yeah.
What?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo Stella, ni nini ungependa kumwambia mwisho tukimalizia, kwa sababu naona ni kama tumemaliza patanisho. Ungependa kumwambia nini?
So yeah, I move on juu hajakuwa amekuwa akinitafuta, yes, but sijaishika simu yake. Nikishika nikisikia sauti yake nakata. So chenye naweza mwambia move on, mimi nilisha move on kitambo na mtoto ashakuwa mkubwa. Kama atamtafuta atamtafuta, but saa hii mtoto ako kwa mikono yangu. Yeah.
Okay. Na kuna vile baada ya leo mtaweza kuongea kwa simu, hiyo itakuwa sawa?
Hapana.
Hapana. Kwa hivyo asikutafute.
Yeah, ashachoma kabisa.
Amechoma.
Amechoma.
Yeah.
We.
Bora ichomeke. Bora ichomeke ikuwe vumbi.
Okay.
We.
Yeah.
Haya, okay. Haya basi, asante sana. Stella, thank you so much kwa kushika simu yetu hapa Radio Jambo. Nashukuru sana. Na mimi naomba kama inawezekana mzungumze hata zaidi. Isikuwe kwamba mambo ya mtoto ndio inafanya mnagombana. Nyinyi ni watu wazima. Kama itawezekana muelewane tu kuhusu mambo ya mtoto, lakini uamuzi ni kila mmoja. Wewe umeamua, ulishaamua, usha move on 13 years ago, na yeye pia ashaoa. Kwa hivyo kama ni mambo ya mtoto muelewane tu. Hiyo ndio ombi langu tafadhali, eh?
Yeah.
Haya. Bwana Wycliffe Ouma, maneno ya mwisho?
Mimi namwambia achude genje.
Afanye nini?
Achude chude. Unajua kuchude?
Achude chude.
Anigote kwa hewa. Kabi yetu hivyo.
Anyway, haya, asanteni sana na poleni sana, eh? Muwe na siku njema.
Radio Jambo Patanisho.